Kazi yetu leo ni kupokea msaada mkubwa kutoka kwa ndugu zetu wa Ujerumani huko Hamburg, ambao wamekuwa na ushirikiano na mkoa wa Dar es Salaam tangu mwaka 2007. Tunapeleka salamu za shukurani kwao kwa kuendeleza ushirikiano kwa vitendo, lakini pia kuiteua Tanzania kama sehemu ya kupeleka msaada, lakini si Tanzania tu, mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuru kwa sababu msaada wa leo tunaoupokea wa shehena ya kwanza ya kontena tatu zilizoleta vitanda, makabati ya pembeni kwenye kitanda cha mgonjwa, naambiwa ni utangulizi tu. Kwa leo tumepokea vitanda 108 na meza za pembeni 72. Msaada huu unagharimu shilingi au una thamani ya shilingi milioni 205. Ni fedha nyingi sana. Lakini mbali ya fedha, unaenda kutatua changamoto kwa haraka haraka bila upendeleo, wakigawana tu halmashauri tano. Angalia sasa, tumeenda kusaidia wagonjwa wangapi, familia ngapi? Kama kulikuwa na msongamano wa wagonjwa, maana yake huu msaada umekuja wakati muafaka. Tunawashukuru sana. Naambiwa tena baadaye kutakuja kontena 9. Kwa hiyo jumla tutakuwa na vitanda 324 vingine. Tutakuwa na meza za pembeni 152 na vitanda vya majeruhi 151. Ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo leo tunapokea msaada huu kukiwa na maandalizi mazuri aliyofanya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata fedha ambazo tunaenda kuboresha vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali zetu zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwananyamala, Amana, Temeke, Mabwepande, wote wanaenda kuboreshewa. Nilienda pale Kilwa Road nikaangalia, nao wamo katika mpango huu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Jeshi la magereza, majeshi yetu haya sio kwamba wanahudumiwa askari tu, raia pia wanapata huduma katika maeneo haya. Kwa hiyo leo unapopokea vitanda na wakati huo huo kuna jitihada zimefanywa na Mheshimiwa Rais, kwa kweli ni taarifa nzuri na ni kwa wananchi wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, na tupige makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na lazima tuendelee kumpongeza. Sasa Hamburg mbona walikuwa hawaji tena muda mrefu? Lakini mahusiano mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anasimamia ya kidiplomasia, wanaendelea kuiona Tanzania vizuri zaidi. Niombe, tunaambiwa hii ni awamu ya kwanza, itakuja awamu nyingine. Niombe kwamba tulichokipokea leo tukakitunze. Washukuru sana JIPSA kwa ushirikiano waliouonyesha katika kukomboa vifaa hivi. Niwashukuru sana wakurugenzi kwa kweli, kwa namna mlivyoshirikiana. Tulipopewa tu gharama hizi za kukomboa haraka haraka mkachangishana, Kwa sababu ingekuwa aibu mnapewa msaada alafu pale bandarini tena tunaangaliana. Niwapongeze wakurugenzi, maana yake nawataka pia vitakapokuja vingi zaidi tuvigomboe kwa haraka na tuwasaidie wananchi wetu.